وقال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين. ذلك نتلو عليك من الآيات والذكر الحكيم. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. الحق من ربك فلا تكن من الممترين. فمن حاجاك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni siku nyingine ya kutoa shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kukutana kwa minajili ya kuzingatia mustakbali wetu, mustakbali wa familia zetu, mustakbali wa jamii yetu na mustakbali wa umma wetu wa Kiislamu. Alhamdulillah, baada ya mapumziko ya wiki mbili, Mwenyezi Mungu ametupa tena fursa ya kukumbushana, kuongozana na kuhimizana katika juhudi ya kuishi maisha yenye furaha. Manake maana ya maisha ni kuishi ukiwa una furaha na maisha yako, kwa sababu maisha bila ya furaha huwa sio maisha yanayokupa nguvu ya kujenga dunia yako na kutayarisha akhira yako. Hakika mwanadamu anatakikana awe ni mwingi wa shukrani kwa hali yoyote ile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemkadiria. Wewe ukiwa unalalamika kuna viatu, kuna mtu hana miguu. Wewe ukilalamika kwamba huli chakula kizuri, kuna mwingine yuatamani hata hicho chako kibaki. Na wewe ukilalamika kwamba ndoa yako sio nzuri, basi kuna mtu yuatamani kweli kweli awe katika maisha ya ndoa. Na hiyo ndio itakayokuwa mada yetu ya leo. Mada yetu.
Ya leo ni kujaribu kuangalia mbinu gani tunaweza kuzitumia ili kusudi maisha yetu ya ndoa yawe ni maisha yenye furaha. Mara nyingi wanaotafsiri maana ya ndoa wanasema ni watu wawili wanapokubaliana kuishi pamoja kwa sababu ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani watu wawili, yani mke na mume, wanapokubali kwamba sisi tutashirikiana kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii inatokamana na ule mzizi wa kuumbwa kwetu, wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun. Kwa hivyo kila kitu unachokitekeleza katika umri wako katika hii dunia ni lazima kiwe ni kitu ambacho kinakupeleka wewe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndoa ni jitihada ya watu wawili wanaochukua ili kusudi kuweza kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndoa hujengwa kwa neno ndoa, na neno ndoa huwa likiandikwa na NDOA. Kila harufu inayotumika katika kuandika neno ndoa inakupa sharti ya ndoa. Kwa hivyo sharti ya kwanza ni kwamba ndoa ni lazima ijengwe katika nia nzuri, yani kule kufanyika yale maingiliano ya watu wawili, yale makubaliano ya watu wawili, ni lazima nia zenu ziwe ni nia nzuri, kwa sababu al-amalu binniyat, kila jambo hutengenezwa kwa nia. Ikiwa nia ni nzuri, mambo yanakuwa mazuri. Ikiwa nia ni mbaya, mambo yanakuwa mabaya. Na vile mtakavyopelekana pia inategemea nia. Ikiwa kuoana kwenu kumetokamana na uzuri wa maumbile yenu, basi kuna wakati maumbile yale mliokuwa nayo wakati mlipooana yatabadilika, kwa sababu kila kilicho kichanga mwisho hubadilika kikawa kizee. Kwa hivyo ikiwa bibi na bwana wameoana kwa sababu ya biolojia, yani kwa sababu ya uzuri wa maumbile yao, basi huwa kunawezekana hatari ya kwamba mabadiliko yakipatikana katika yale maumbile ya mmoja wao, basi ile ndoa ikawa si ndoa ya furaha tena. Ikiwa nia ya kuoana kwa watu ni uchumi, yani unakubali kuolewa na mtu au kumwoa mtu kwa sababu ya fedha, kwa sababu ya mali, mali pia yanaweza kwa bahati mbaya yakamalizika, na kwa hivyo inamaanisha mali ikimalizika, ile ndoa itakuwa na matatizo. Ikiwa ndoa imefungwa kwa kuangalia nasaba, yani wewe umetoka kabila gani, tabaka gani, na kabila gani, na tabaka gani, kunafika wakati katika maisha ya binadamu matabaka na makabila hayafanyi kazi tena. Kwa hivyo inamaanisha pakiondoka ule utukufu wa lile kabila ama ule umuhimu wa ile familia, basi huenda ile ndoa ikawa na matatizo. Ikiwa ndoa inajengwa kwa sababu ya sifa za mtu, labda na kazi nzuri, labda na cheo kizuri, Labda na uongozi, basi mambo yale yakiharibika na ile ndoa pia inaingia katika msukosuko. Ndoa ambayo ina uwezekano kudumu kuanzia ifungwe hadi watu wahitimishane ni ndoa iliyojengwa kwa nia ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba lile lengo la kuoana ni kwa sababu unataka idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuishi maisha ya kuwa mama, idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuishi maisha ya kuwa baba. Hautaki kuingia katika kona, kwa hivyo unatafuta ridhaa ya Bwana Mungu ikusaidie katika kutekeleza wajibu wako kama mwanamke na katika kutekeleza wajibu wako kama mwanamume, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo mpaka ulimwengu umalizike. Kwa hivyo ikiwa nia yako umeoa kumfurahisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah anakuwa pamoja na sisi mpaka tunapoondoka katika ulimwengu na tunapokwenda katika ulimwengu mwingine. Uwezekano wa ndoa kudumu milele inatokamana na ndoa ile iwe imefungwa kwa kuhofu, kwa kuridhisha, kwa kutekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kama kuna fia ya Allah, yani kama kuna kumwogopa Mwenyezi Mungu katika ile ndoa, kama kuna friendship, yani kuna urafiki katika ile ndoa, si mambo ya kuwa bwana na bibi peke yake, bali kuwe na urafiki juu ya kuwa bibi na bwana, basi ndoa kama hiyo inakuwa na uwezo ya kuendelea kwa muda mrefu. Alafu kuwe na F ya tatu, yani kuwe na fairness, yani watu wao wanafanyiana usawa, yani hawadhulumiani kwa njia ya aina yoyote. Kwa hivyo mtu yoyote ambaye anataka kuhakikisha ndoa yake ni ndoa yenye furaha, ndoa hiyo ni lazima ijengwe katika sharti za kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ukiwa umefunga ndoa kwa sababu hiyo, wakati unapompenda yule mtu unampenda kwa ikhlas, huyu ni mume wangu, huyu ni mke wangu, kunakuwa na ikhlas. Na pengine kukiwa na sababu yoyote ya yale mapenzi kubadilika au kumalizika, basi utakuwa na uoga wa Mwenyezi Mungu kwamba usije ukamdhulumu yule mwenzako. Na hii ndiyo faida ya ndoa kujengwa au kufungwa kupitia ridhaa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unapopendana, unapendana bila ya kinyongo, na mambo yakiharibika, basi hamwezi kudhulumiana kwa sababu mnakuwa na hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo raha ya kuolewa na mume anayeogopa Mwenyezi Mungu, na ndiyo raha ya kuoa mwanamke anayemwogopa Mwenyezi Mungu. Mwanamume anayeogopa Mwenyezi Mungu akikupenda atakupenda kwa dhati, na ikiwa kwa bahati mbaya mapenzi yamemalizika, hata kudhulumu kwa njia yoyote, kwa sababu anamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na unapooa mwanamke anaogopa Mungu, akikupenda atakupenda kwa dhati, na siku mapenzi yatakapokwisha hataweza kukuendea kinyume, kwa sababu atakuwa anamwogopa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mwanadamu anatakikana nia yake katika jambo lolote analolifanya, ndoa ikiwa ndani yake, iwe ni kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndoa ambayo ni nzuri huwa inafuata A mpaka Z, yani barabara ya ndoa tamu huwa ni A mpaka Z.
A mpaka Z ni nini? A, ndoa kama ile itakuwa appreciated, kwamba itakuwa ina furaha kuanzia mwanzo. Unapochagua nani atakuoa ama nani utakayemuoa, that is your choice. Na ukishafanya ile choice, ni lazima au ni wajibu au ni faradhi kuheshimu ile choice, kwamba hili lilikuwa ni chaguo lako, na ikiwa kitu ni chaguo lako, basi inakuwa ni vema uwe utafurahia lile chaguo lako. Na ndiyo maana katika ndoa kuna hatua mbili: hatua ya kuuliza ambayo anafanya ni bwana, na hatua ya kujibiwa ambayo inatoka kwa bibi. Kwa hivyo yule bwana mpaka alipofika kiwango cha kuuliza kwamba anataka kukuoa, ni kwa sababu ashazingatia kila mbinu ya maisha na amekubali katika roho yake kwamba wewe ndiye chaguo lake. Na yule bibi anaposema naam, kubuli, akakubali kwamba mimi nitaolewa na bwana fulani, ni kumaanisha yeye pia amefikiria akaona yule ndiye bwana ambaye atamfaa katika maisha yake. Na kitu kingine muhimu sana cha kuzingatia ni kwamba sisi binadamu hatuna uwezo wa kuja pamoja na kuoana bila idhni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatuna. Unaweza kupendana na mtu kwa muda mrefu, lakini mkaachana wakati mko karibu kuoana, mpaka watu wakashangaa kwamba nyinyi mlikuwa mkipendana kwa muda mrefu, ni kitu gani kimewatenganisha? Ni kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutia kabuli katika lile jambo, kwa sababu ndoa inafungwa mbinguni. Kwa hivyo unapoolewa, yataka ukubali kwamba hili ni chaguo la Allah katika maisha yangu. Unapomkubali mkeo au mumeo kwamba ni chaguo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yako, yule bwana ama yule bibi utakaa naye kwa kumwenzi kwamba ameletwa kwako na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni muhimu tuwe watu ambao tunakubali ndoa zetu. Nataka kurudia, tuwe watu ambao tunakubali ndoa zetu kwamba ni chaguo la Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ndoa zote zinafungwa mbinguni, na ikiwa ndoa yako imefungwa mbinguni, huna budi kufurahia, kwa sababu hilo ni jambo special la maisha yako, ukuaji wako na uendeleaji wako, na katika kukufikisha ule uhusiano wako na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nataka kurudia tena kwamba ndoa zote huwa zinafungwa mbinguni, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akikuletea hidaya ya bwana ama hidaya ya bibi, ni wajibu wako kuiheshimu ile hidaya kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwa itakuwa na taklifu ya aina yoyote, basi unaenda katika letter B, uwe una belief, una imani, uwe una imani na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba hata kama kuna matatizo katika ndoa yako hivi sasa, Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuyatatua matatizo kama hayo. Kwamba unapofikwa na mashakili ya ndoa, usiwe mwepesi wa kutaka kutoroka, usiwe mwepesi wa kuhuzunika, usiwe mwepesi wa kukasirika, usiwe Upesi wa kugeuka, kuwa na imani kwamba yule aliyekuletea yule bwana ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo wa kumrekebisha yule bwana, na ikiwa anaona kwamba yule bwana hufai kuwa naye ama hafai katika maisha yako, yeye aliyekuletea atatoa njia ya yule bwana kwenda zake. Kwa hivyo la tahzan, usiwe mwenye huzuni wakati mitihani ya ndoa imekufikia. Unamlekea Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumwambia kwamba wewe ndiye uliyenitunukia, uliyeniletea hii zawadi ya huyu bwana ama huyu bibi, lakini sasa inaonekana mambo hayaendi vizuri, naomba uchukue uamuzi ambao utakuwa ni wasawa katika maisha yangu. Kama hii ndoa haina kheri ya Allah, basi imalize, na kama ni ya kheri, basi mbadilishe huyu mtu awe atakuwa ni mtu mwenye kuthamini huu uhusiano wako. Kwa hivyo kwanza ni ku appreciate kwamba wewe umebahatika katika watu wengi. Ulimwengu tunaoishi hivi leo, wanawake ni mara tatu ya wingi wa wanaume. Wanawake ni mara tatu ya idadi ya wanaume, kumaanisha hata kama kila mwanaume ataoa, kuna wanawake hawataolewa, kwa sababu wanawake ni wengi kuliko wanaume. Sasa ikiwa wewe umekuwa mmoja wa wale ambao umepata neema ya kuitwa mke wa mtu na baadaye mama wa mtu, baadaye nyanya wa mtu, basi ni kumaanisha wewe Allah amekutunuku. Na Allah akimtunuku mtu, matarajio yake ni kwamba yule mtu atakuwa na shukurani kwamba yeye ametunukiwa. Na ikiwa hii tunu itakuwa na kasoro ya aina yoyote, basi unarudisha imani yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumuomba kwamba ikiwa hii tunu aliyokuletea si nzuri kwako, basi aiondoe, na ikiwa ni nzuri lakini kuna misukosuko, basi aitulize ile misukosuko. Ndoa si yataka kuchangamkiwa. Wakati tunaoishi hivi sasa ni wakati mzito, wakati mgumu, unataka mipangilio katika maisha. Kwa hivyo yule mume ambaye amekuoa, yataka kwanza usimtizame kama kitega uchumi. Kuna watu wengine wanachukulia ndoa kama kitega uchumi, kwamba mumeo ndio ekonomi yako, ndio uchumi wako. Kwa hivyo akiwa na hela unafurahia uhusiano wako, lakini asipokuwa na hela unamkasirikia kwa sababu hana hela. Hii ni makosa kwa mwanamke wa Kiislamu. Usimwangalie mume wako kama kitega uchumi chako. Watu kusonga mbele, kuendelea na ndoa kuwa na furaha ni waamue kusaidiana, na kusaidiana ni kwamba yeye akifanya jukumu lake la kutafuta riziki kule nje, na wewe ufanye jukumu lako la kutizama nyumba na familia katika njia inayofaa. Itakuwa ni masikitiko makubwa sana kwamba mzee ameenda kuhangaika kutafuta riziki na akirudi nyumbani nyumba iwe itakuwa na joto, moto, ghadhabu, ukasirikishaji na mambo mengine ya kuudhi, ama mama asitekeleze ule wajibu wake kama mama. Kwa hivyo mzee amepigwa na jua siku nzima akienda mbio kutafuta riziki, alafu mama anaamua kulala na yeye siku nzima, Mzee akija nyumbani hata kikombe cha chai bado hakijatayarishwa, hata nyumba bado haijafagiliwa, hata watoto hawajaogeshwa, hata nini haijafanyika. Ndoa ni kitu ambacho ni lazima kiwe na mizani, mizani ya kwamba mume atatekeleza majukumu yake, lakini na mke na yeye atatekeleza majukumu yake. Mume akitekeleza majukumu yake na mke akitekeleza majukumu yake, starehe ya ndoa inapatikana, kwa sababu inaleta furaha inayotokamana na tabasamu, inayotokamana na kuridhika, inayotokamana na kufurahika, inayotokamana na kwamba wewe umemakinika katika ndoa kama ile, kwamba yule aliyekwenda nje kutafuta riziki akija nyumbani kuwe ni mahali ambapo patampa utulivu wa kurudisha nguvu zake ili kesho aweze kutafuta riziki kwa mara nyingine tena. Na ikiwa baba amekataa kufanya juhudi ya kutafuta riziki, imekuwa mama ndiye anayehangaika kutafuta riziki, alafu mama huyo huyo anahangaika kuangalia nyumba na watoto, hapo kunakuwa na mushkili mkubwa sana. Kwa hivyo ni lazima kuchangamka watu wote wawili, bibi na bwana, kuhakikisha kwamba maisha ya familia yamekuwa ni maisha mazuri. Maisha kama hayawi mazuri katika ndoa, kunapatikana hatari, kunapatikana hatari, kwa sababu mwishowe kila mtu anakuwa na nyingi jeuri, na mara nyingine watu wanafanya kiburi, kwa hivyo wanatoka katika ule wao uzuri, hata kama walikuwa ni hariri, wanakuwa ni watu ambao wana nyingi zilizoshari. Kwa hivyo ni muhimu kwamba ile bidii, majitahada wajada, ile bidii ya bwana na bidii ya bibi ikishikana, maisha ya ndoa yanakuwa mazuri kabisa. Lakini ikiwa bidii ni ya upande mmoja peke yake na upande mwingine hautaki kutekeleza majukumu yake, basi mara nyingi ndoa kama ile inakosa furaha inayotakikana. Ndoa ni kitu ambacho hakitaki dhulma ya aina yoyote, kwa sababu kitu kimoja kinachoua mapenzi, siri moja inayoyayusha mapenzi ni mtu kuhisi amedhulumiwa, kwamba wewe kama mama unafanya juhudi zako za kila aina kwa kila upande, lakini mzee haridhiki kwa lolote, ama mzee anafanya kila kinachomstahili, lakini mama haridhiki na yale mzee anayofanya. Na mara nyingine kusudi haswa mzee anafanya makruhu kumuudhi mama, ama mama anafanya makruhu kumuudhi mzee. Hiyo inakuwa ni dhulma, kwamba kila mmoja katika ndoa ana haki yake. Mume ana haki, siku nyingine tutazungumza swala hilo, na mke ana haki zake. Ikiwa mmoja wenu hataki kutekeleza haki ya mwingine, pale kunapatikana mushkil, na ndiyo ndoa nyingi mara nyingi hazina furaha. Ndoa ni ua, ndoa ni ua hukufanya ukakua ukawa ni mtu mwenye murua. Sheria ukizijua, utakalo litakuwa, na maisha yako kila siku yatakuwa ni yenye kupoa, kwa sababu ndoa yako waijua kwamba ni kitu chenye thamani na hakifai kuwekwa chini. Ni lazima tukiinue kiwe juu kule angani, kitupe furaha tunapoishi hapa duniani, na iwe ndiyo sababu ya sisi kuingia peponi, kwa sababu ndoa zetu zimekita mwetu nyoyoni na zinaleta maana nyingi.
Mwetu akilini na zinatupa burudani hakika ndani yetu nafsini. Mwanadamu akiithamini ile ndoa yake na akiibeba vile inavyotakikana kubebwa, basi hupatikana nyingi au mengi mahaba na huba, ikawa watu wanapendana kuanzia walipooana mpaka watakapohitimishana. Ndoa yatakikana kila siku iwe inaendelezwa. Kuendeleza ndoa ni kwamba kila siku unaleta mambo mapya katika ile ndoa, unaleta mambo mapya katika ile ndoa. Wewe ni bibi umeolewa, alhamdulillah, stara kubwa sana. Lazima uwe mwanamke ambaye yule aliyekuoa anaona mambo tofauti tofauti katika maisha yenu kila siku. Inasikitisha, mara nyingine unakuta mama ameamka na kanga hiyo hiyo, mama amefanyia kazi mchana mzima, kanga hiyo hiyo imejaa mashizi, imejaa harufu mbaya, imekuwa chafu, alafu mama anaenda kulala na mzee na kanga hiyo hiyo inanuka vibaya. Mama amekaa nyumbani mchana mzima, hakuosha bedsheet, hakutandika kitanda, hakutengeneza rumu. Mzee anakuja usiku, wanalala hivyo hivyo na uchafu ndani ya rumu. Mama hataki kujibidiisha, labda kutengeneza vyakula aina tofauti tofauti, ili mzee awe atakuwa ni mwenye kufurahia yale mankulati yanayotengenezwa na mama. Mzee akienda akirudi, ugali na sukuma, ukienda ukirudi, ugali na mchicha, ukienda ukirudi, ugali na maziwa mala, ukienda ukirudi. Alafu unauliza, je, jameni, ulimwengu huu wote hamna chakula kingine isipokuwa ugali? Sasa kujitahidi kwamba wewe uwe ni kivutio katika macho ya mumeo, kadhalika pia mume na yeye awe kivutio katika macho ya mkewe. Kuna sahaba mmoja ilikuwa akisimama kwenye kioo kuchana nywele zake, anachukua muda mrefu sana, na alafu ilikuwa anapenda kupaka wanja. Sasa watu wakimfanyia dhihaka, kwa nini wewe mwanaume mzima unasimama mbele ya kioo kwa muda mrefu? Akasema, mke wangu huwa anakaa kwenye kioo akijipodoa ili apendeze kwenye macho yangu, na mimi ni haki pia kujipodoa ili pia nipendeze katika macho yangu. Hata ukawa umefika mzee wa aina gani, hamna madhara ya kumtilia mumeo lipstick, hamna shida. Hata ukiwa umefika umri wa aina gani, hamna madhara ya kumwekea mumeo wanja ili akuone umependeza. Hata ukiwa una umri wa aina gani, hamna madhara ya kupaka poda kwenye uso wako, at least ung'are. Sasa wewe mweusi, rumu nyeusi, usiku mweusi, hata mume wako hakuoni. Haimaanishi kwamba kuwa mweusi ni kibaya. Hiyo ni mfano. Ama wewe mweupe kama mwanga, angalau hata upake wanja ili weupe wako kidogo ukawa una balance. Tumeelewana? Umevaa hijab wiki nzima, shanuo halijaona nywele zako. Sasa wewe unatarajia huyo mzee wako atakusogelea kivipi? Atakuja karibu na wewe kivipi? Atakupenda kivipi? Atakuheshimu kivipi? Ikiwa wewe hautaki kuwa na mabadiliko katika maisha yako. Umetengeneza rumu yako kuanzia siku ulipoolewa, kile kitanda kilipowekwa ni hapo hapo, hakijabadilishwa kwa njia ya aina yoyote. Yaani ndani ya nyumba hamna mabadiliko ya aina yoyote. Mwanamke ni bafuta.
Haistahimili doa. Mwanamke ni mafuta, ni samli, haistahimili jua. Ni lazima kila wakati awe anang'ara, hata kulishinda ua. Na hilo ni jambo leo muhimu unastahili kulijua, ili uwe mwanamke mwenye murua. Mambo yako na ndoa yako iweke sawa, usiwe ni yule ambaye unajidhulumu na huku ukilaumiwa, kwa sababu baadaye watu watakulaumu kwamba wewe ndiye sababu ya muungano wako na baba wa watoto wako kumalizika. Pengine leo watoto ni wadogo, lakini kuna wakati watoto watakuwa wakubwa, wanafahamu, na wakija kuelewa kwamba sababu ya wao kuwa na wewe peke yako bila ya baba, ama kuwa na baba peke yake bila ya mama, ni kwa sababu wewe mama hukutekeleza majukumu yako vilivyo. Wake zetu ni maua katika macho yetu, ni sauti nzuri katika masikio yetu, ni hakikisho la maumbile yetu, na ndiyo sababu ya kila jambo letu. Kwa hivyo ni lazima tufanye bidii tuhudumishe utu, ili kusudi yale maingiliano yetu kama bibi na bwana yawe ni maingiliano ambayo yana furaha, kwa sababu ni jambo lisilokuwa na maana ikiwa wewe unaishi kwenye ndoa, uko ndani ya ndoa, lakini moyo wako hauna furaha na ndoa kama hiyo. Na ndugu zangu, dada zangu, chanzo cha furaha kimo katika mikono yetu. Furaha haiuzwi supermarket. Furaha inapatikana mioyoni mwetu, na sisi ndiyo sababu kubwa sana ya kuamua furaha yetu itakuwa ya kiwango gani, ya 100% ama ya 10%. Kwa hivyo ni lazima kujibidiisha kutafuta kila kitu, kila kiungo ambacho kitajenga furaha ya maisha yako, kwa sababu kufaulu katika haya maisha kunatokamana na viwango vya furaha vilivyomo ndani ya mioyo yetu. Ukiwa na furaha utaswali vizuri, ukiwa na furaha utafunga vizuri, ukiwa na furaha utaangalia nyumba yako vizuri, ukiwa na furaha utalea watoto wako vizuri, ukiwa na furaha utafanya bidii ya kujenga uchumi wako vizuri, ukiwa na furaha utakuwa unamkubali Mola wako bila ya shari, kwa sababu una furaha. Lakini ukiwa na huzuni, moyo wako unakunjika, na moyo ukikunjika, mishipa inadhikika, na mishipa ikidhikika, damu haitatiririka na akili itakufa, na baadaye we mwenyewe utakuwa tu unaishi na mengi mengi yale maafa, kwa sababu moyo wako umekufa. Sasa kufufua moyo ni kuhakikisha wewe unajitahidi kila siku to be on the right side, kwamba wewe unajaribu uwezo wako kuhakikisha kwamba hii ndoa yako imekuwa ni ndoa yenye furaha. Tunapokuwa kutoka utotoni kwenda utu uzimani, tunapata moja katika mambo mawili. Aidha tunakuwa na furaha tukicelebrate kwamba utoto wangu nimeutumia vizuri, wanangu wanakuwa vizuri, maisha yao yanakuwa mazuri, na mimi naomba Mwenyezi Mungu anipe mwisho mzuri, very happy. Au tuna regret, nimepoteza ujana wangu, watoto wangu wameharibika, mambo yangu yameharakika, na mimi sina furaha na sina hakika mwisho wangu utakuwa wa aina gani. Haya mambo mawili yanatokamana katika juhudi zetu sisi wenyewe. Maana ya maisha ni kutoka ulipozaliwa mpaka unapokufa, lakini katikati kwa kuzaliwa na pakufa kuna hali ya wewe kufanya uchaguzi, kuchagua Ni maisha gani ya ndoa unatakikana ama unataka kuyafurahia katika maisha yako? Na ndio maana wanazuoni wanasema hakika ndoa ni nusu ya dini yako. Dini si kuswali na kufunga peke yake. Ad-dinu inda muamalat, kwamba hii dini ni mchanganyiko wa kuchagua maisha yetu, ni kuchagua maisha yetu. Na ndio maana Uislamu unaitwa dini kwa sababu ni kielelezo, ni mwongozo wa maisha yetu. Kwa hivyo ndoa kama ni nusu ya dini, ni kumaanisha ni nusu ya uongozi wa maisha yetu. Kwa hivyo tunapochagua yale tunayochagua, ni lazima tuchague katika njia inayofaa. Na ndio maana wanasema kuna T 10, T 10, yani 10 T's, T ya kufanya ndoa yetu iwe ndoa inatupa ufunguo. Manake moja katika umuhimu wa ndoa ni kusaidie kupata wepesi wa kuingia peponi. Ndoa moja katika jukumu lake ni kufanyie wepesi wa kuingia peponi, na wepesi wa peponi haupatikani ikiwa kuna mazito duniani, kwamba ile ndoa haikukundua, haikukupa furaha ya kuweza kuishi ukiwa mtu ambaye unafurahia maisha yako duniani. Kwa hivyo tee ya kwanza ya ndoa yenye furaha ni tee ya takwa, kwamba wewe fanya unalolifanya, lakini kiegezo chako, uamuzi wako wa jambo lolote utakalolifanya katika ile ndoa uwe ni uamuzi uliojengwa katika kuwa na hofu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndoa ni kama kuishi katika kiwanja chenye miba, chenye vigae, chenye misumari. Kwa hivyo unachagua mguu wako unauweka wapi, ili usidungwe na msumari, ili usidungwe na kigae, ili usidungwe na mwiba. Ndoa ni kama kutembea katika barabara iliyojaa mawe, iliyojaa misumari, iliyojaa vigae. Na kwa hivyo unachagua wapi utatia guu, wapi utie guu. Hii ndio maana ya takwa, kwamba una hofu kwamba huenda yale unayoyafanya yakawa sababu ya wewe kujifinya katika ndoa yako na usiwe na furaha na kutekeleza wajibu wako. Kwa hivyo tunapoishi katika maisha ya ndoa, tuwe in our subconscious mind, katika fikra zetu kwamba sisi tunafanya jambo hili ili kupata ridhaa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nataka kurudia jambo moja muhimu sana. Ndoa hazifungwi duniani, ndoa zinafungwa peponi. Mume ulio naye ama mke niliye naye haikuwa chaguo langu peke yangu, ilikuwa ni chaguo la Allah Subhanahu wa Ta'ala kwako wewe kama zawadi. Kwa hivyo unapopewa chaguo na Allah Subhanahu wa Ta'ala kama zawadi, inakuwa muhimu uiheshimu ile zawadi, kwa sababu ile ndoa ambayo wewe unaiona ni mbaya sana, kuna mwingine kule nje yuitamani, amefika miaka 50, amefika miaka 60 na hajawahi kuolewa, anatamani hata kama hujajini na yeye apate kuolewa. Lakini wewe una bahati, uliolewa ukiwa na miaka 18, 20, 25, Allah Subhanahu wa Ta'ala akakupa zawadi. Yatakikana uwe na shukrani ya hali ya juu kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuchagulia. Kwa hivyo ikiwa hilo ni chaguo la Mwenyezi Mungu, chaguo hilo nataka lilindwe kweli kweli. Na nimesema ikiwa litakuwa ni chaguo ambalo linakuletea huzuni kuliko furaha, unarudi kwa yule aliyekuchagulia, unaswali istikhara, unamuuliza Allah Subhanahu wa Ta'ala, nililipokea hili chaguo kwa moyo mkunjufu, lakini yaonekana halina kheri na mimi. Kwa hivyo nakuomba ya Rabbi, kama hili chaguo ni chaguo zuri, basi lirekebishe.
Tupate kuridhiana katika maisha. Na ikiwa sio chaguo la kheri kwangu mimi, naomba Allah kama ulivyonichagulia na sasa uniondolee. Lakini sio wewe kuwa na hasira na kutoka katika mipaka ya Uislamu na kufanya mambo yasiyokuwa ya sawa, kufanya dhulma na kwenda kinyume na kadhalika. Hiyo unajikusanyia kuni ambazo zitakuwa kuni zitakazokuchoma kesho katika moto wa Jahannam. Tee ya pili katika tee za nikah, za ndoa, ni tee ya trust, T ya trust, kuwa na uaminifu. Wanasema ni vibaya kumsengenya mtu, lakini ni vibaya pia wewe kutoa sababu watu wakusengenye. Kusengenywa ni vibaya, lakini ni vibaya pia wewe ukawapa watu tashwishi, ukawa una mambo yako ya kinyume nyume mpaka watu wakawa hawana budi, lazima wakuseme. Wewe ndio umewasababisha wao waanze kusema. Kwa hivyo ni muhimu katika ndoa kuwa na uwazi na mwenzako. Usimpe sababu ya kukushuku, usimpe sababu ya kukosa imani na wewe. Ni lazima kila wakati muwe na hii C ambayo ni very important, communication, mawasiliano. Mawasiliano, hamna maficho baina ya mume na mke, hamna maficho. Allah anasema yeye ni blanketi lako na wewe ni blanketi lake. Yeye ni blanketi lako na wewe ni blanketi lake, nyinyi wawili mnastiriana. Kwa hivyo ikiwa nyinyi wawili mnastiriana, kumaanisha mnafichiana mabaya yenu, kwa sababu kila binadamu khata wa khairu khata'un at-tawwabun. Kila mwanadamu anafanya makosa, lakini mzuri kwa wale wanaofanya makosa ni wale wanaofanya makosa alafu wakarudi nyuma wakarekebisha makosa yao. Kwa hivyo wewe watakikana tia trust ya kuhakikisha kwamba una communicate, mna mawasiliano mazuri baina ya mume na mke. Ndoa kama ile haiwezi kuwa na tashwishi ndani yake, na hakutakuwa na vijineno vineno kwa kukeri nafsi yako ama nafsi ya mwenzako. Lakini ikiwa ni mtu ambaye mambo yako ni ya maji ya chini kwa chini, basi unatoa license, unatoa visa, unatoa ruhusa ya mtu kukosa kukuamini. Unatoka nyumbani bila kusema unaenda wapi, unafanya mambo bila ya kueleza unayafanya vipi, unakuwa na marafiki bila ya kujulikana ni marafiki wa aina gani, unakuwa na tabia ambazo mwishowe bibi ama bwana wanakosa imani juu ya uhusiano wao. Na hii ni sumu katika maisha ya wanandoa. Pindi ile mbegu ya kukosa imani kati ya uhusiano wenu wa ndoa inapopandwa, mavuno yake yanakuwa ni mabaya sana, na ni mavuno yake yanakunyang'anya furaha ya milele na yanakuletea dosari na doa ambalo hata jiki ukifulia nalo halitatoka. Tee ya tatu, kwa sababu ya wakati, ni tee ya wakati, yani time. Yani wanandoa kuwa watatenga time maalum, hata kama mna watoto wangapi ndani ya nyumba, ni lazima kuwe na time ya baba na mama peke yao, kwamba mnajua kwamba wakati huu ni wakati wa mimi na mwenzangu na akhli yangu na mke wangu na mume wangu kuzungumza juu ya maisha yetu sisi wawili. Tutoka wapi, tuko wapi, tunaenda wapi. Mnakumbushana mara nyingine vile mlivyoanza katika jirumu kidogo, mkipika nje, mkiishi katika nyumba ya halaiki, rumu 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 rumu, Mungu akawaruzuku mkawa mnaweza kukodisha one bedroom. Sasa mna jiko, mna sebule, mmekuwa mnakumbushana jinsi mlivyokuwa mkipendeza mlipokuwa watoto, jinsi mlivyokuwa mkifuatiana kabla hamjaoana, Jinsi mlivyokuwa mkiambiana maneno mazuri mazuri na maneno matamu matamu, jinsi mlivyokuwa mkitabasamu mnapoonana, ili kutilia kuni ule moto wa ndoa yenu, ili chungu cha furaha kizidi kuiva, kizidi kuiva. Watu wanapokaa chini wao wawili peke yao, si kuzungumza kwa ndimi, bali kuzungumza kwa nyoyo na nafsi, kwamba zimekutana. Hii ndio inaitwa soulmate, kwamba nyinyi si watu wa midomo wala si macho, nyinyi ni watu mlioshikana kinafsi, kinyoyo. Na hii inapatikana watu wakitenga angalau jisaa jimoja kwa siku, wakati wenu unaofaa, ili kusudi kuzungumza maisha. Mengine nataka kuelezana kwamba leo siku hizi kazi zimekuwa nyingi, hatukai kama vile tulivyokuwa tukikaa zamani. Ni lazima tujitahidi tutafute wakati tunywe chai pamoja, ni lazima tutafute wakati angalau tutembee pamoja, lazima tutafute wakati ijapokuwa sasa tuna watoto ama tuna wajukuu ama biashara zetu zimepanuka, lakini cha msingi ni kwamba uhusiano wetu lazima pia upate kupanuka, kwa sababu unaweza kuwa na biashara zote ulizonazo, lakini ukirudi nyumbani moto juu ya moto, furaha hamna. Yani hata yale mapato yako huyafurahii, kwa sababu hamna uhusiano wenye kurutubisha nafsi za mwanadamu kama uhusiano wa ndoa. Uhusiano wa ndoa unarutubisha nafsi ya mwanadamu, unaijua thamani yako kama mwanamke ikiwa yule mume wako atakuwa anakuthamini kama mwanamke. Unajua thamani yako kama mwanaume ikiwa yule mke wako atakuthamini wewe kama mume wake. Lakini zile thamani zikiangushwa, mzee kaingia nyumbani na umemsikia kaingia nyumbani, lakini wewe hutoki jikoni kuja kumwangalia ameingia vipi mpaka umalize shughuli zako. Hiyo chai uliyopika ukiileta, yeye kashalala, nani atakunywa hiyo chai? Hiyo nyama uliyokuwa ukiikanga huko jikoni, ukitoka nayo usingizi ushamchukua, nani atakula hiyo nyama yako? Lakini akiingia ndani ya nyumba ukaacha kila kitu kuja kumuuliza ni kitu gani unaweza kufanya ili kufanya awe na furaha, siku yake imeenda vipi na kadhalika. Nisamehe, ninafanya kazi, niko na shughuli jikoni na kushughulikia, nitakuja tuzungumze zaidi baadaye. Lakini ile kwamba don't care, kwani yeye ni nani? Si mwanaume tu, si mwanaume tu, mume wako sio mwanaume tu. Mwanaume hata paka ni mwanaume. Ama hujaona paka wanaume wapo? Hata mende kuna wengine wanaume, wanaume, lakini huyu si mwanaume, huyu ni mume wako. Hii ni wardi la macho yako, kitulizo cha nafsi yako, ushirikiano unaoleta maendeleo yako, ufunguo wa pepo yako, ufunguo wa pepo yako. Hawezi kuchukulia tu casually. Huyu ni mtu special katika maisha yako. Kwa hivyo yale unayoyafanya pia yawe ni mambo special, ili uhusiano wako uende juu na juu zaidi. T ya nne ama T ya nne ni tongue, ulimi. Wanasema mdomo uliofungwa ndio mdomo ulio salama, kwa sababu hata samaki akifunga mdomo wake ile hook haimshiki. Samaki akifunga mdomo ile ndoana haimkamati. Kwa mwanadamu anatakikana awe ni mwenye kuchagua wakati gani atazungumza na wakati gani atanyamaza. Kuna wakati ni vema kunyamaza kuliko kuzungumza, na moja katika nyakati hizi ni wakati ambapo mtu amekuuliza swali na ukijibu utaleta hasara, basi unanyamaza kimya, kwa sababu jibu litaleta maudhi zaidi. Wakati ukihisi kwamba mtu kakuuliza swali na jibu utakalolitoa litazidi kuwasha moto, basi it is better to keep quiet. Afadhali kunyamaza kuliko kubidhika kutaka kujieleza. Anayekupenda hataki maelezo yako. Narudia, Anayekupenda hahitaji maelezo yako, na asiyekupenda hata ukajieleza mchana na usiku haitoleta tofauti katika fikra zake. Nataka kurudia tena, anayekupenda hahitaji maelezo yako, atakupenda tu, na asiyekupenda hata ukajieleza mchana na usiku haibadilishi hisia zake. Kwa hivyo kuna wakati mwingine inakuwa ni muhimu kunyamaza kimya, jicho linatosha. Mara nyingine afadhali kuwa mjinga kwamba unajifanya huelewi yanayoendelea kuliko kufanya ule, nitatumia neno hili nisameheni, yani udarai udarai, wataka kueleza na ukieleza mara umefufua mambo mengine ambayo yalikuwa yamejificha, kwa sababu when you talk too much, kabla hujafikiria unaweza kusema mambo ambayo ulikuwa hutaki kuyasema, ukayasema na baadaye yakaleta madhara makubwa zaidi kuliko yale mambo yaliyokuwa nyuma. Kwa hivyo kuna mambo mengine hayasemwi, watu wananyamaza kimya. Kwa hivyo chunga ulimi wako. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Isra wal Miraj, aliona katika moto kuna wanawake wengi kuliko wanaume. Akamuuliza Jibril, ma haulai, hawa watu gani? Akasema hawa watu ni watu ambao hawawezi kudhibiti ndimi zao. Alafu akaona ngamia anatoka kwenye tundu ndogo ya jabali, akitaka kurudi tena hawezi. Akamuuliza ma haulai, nani huyu? Akamwambia huyu ni mtu ambaye husema neno baadaye akajuta kwa nini amelisema, na kulimeza hawezi tena. Ukisha kulitoa si lako tena, ushamwambia mtu, si lako tena. Neno ukilisema sio lako tena, ukashamwambia mtu. Sasa yule mtu ataamua atalitumia vipi neno lile, kukujenga ama kukuvunja. Kwa hivyo ndimi zetu, huu ulimi hauna mfupa, lakini unaweza kuvunja watu viwiliwili mpaka wakakufa. Huu ulimi hauna mfupa, ni nyama peke yake, lakini nguvu zake za shinda chuma. Waweza kusema kitu kikamuua mtu kabisa, na ulimi hauna mfupa. Ulimi ni hasidi, ni hasidi wa uhusiano mzuri na ndoa nzuri, kwa sababu unaweza kusema jambo likaleta maudhi na baadaye watu wakakosana kwa sababu ya ulimi peke yake. Kwa hivyo unapofungua mdomo wako, hakikisha utakalolisema litakuwa ni jambo lenye kujenga furaha, sio lenye kuleta huzuni. Kwa sababu ya wakati, T ya tano ni T ya talk, yani kuwa na uangalifu juu ya maneno yako mazuri. Wanasema kama hauna zuri la kusema, tafadhali usifungue mdomo wako, sema tu wakati unapotaka kusema mazuri ambayo yanahariri, wala yasiyosemwa na jeuri na kiki kilicho kiburi. Mambo hayo huleta hatari na mwisho ikajenga shari, na ukiendelea kukariri wewe ukawa ni mtu ambaye sio mzuri. Kwa hivyo unapozungumza, hakikisha mazungumzo yako ni mazungumzo yatajenga mioyo ya mwenzako, sio kuvunjana mioyo kwa kutumia maneno yasiyokuwa sawa. Na unapozungumza C ya sita, truthfulness, ukweli. Wanasema ukweli hukupa uhuru wa maisha yako, uongo hukuingiza katika prison ya fikra zako. Unaposema uongo unakuwa na uoga, huenda mtu akajua ni uongo. Unakosa furaha ya maisha yako, unakosa uhuru wa maisha yako. Unapomwona yule mtu uliyemsema uongo, unaingiwa na hofu na uoga, asije akawa ashasikia ule uongo niliousema. Lakini ukiwa mtu wa kweli, huipati idhilali na utapata neema na baraka za jalali, na maisha yako yanakuwa ya ghali ya kila na kila unachokifanya kitajengeka katika misingi ya halali, kwa sababu wewe ni mtu usiyopenda idhilali. Unayoyasema kila siku ni maneno ya kweli. Ndugu Zangu kwa sababu ya wakati. Saba, tolerance. Haiwezekani watu waliozaliwa na wazazi wawili tofauti, wakalelewa katika familia tofauti, wakaenda shule tofauti, wakienda chuo kikuu tofauti, wakaishi maisha tofauti, alafu wakioana wawe ni photocopy ya mmoja wao, each other. Haiwezekani. Mume na mke si photocopy ya mmoja wao. Mume na mke ni compliment ya watu wawili, kwamba mimi nina uzuri wangu na wewe una uzuri wako, tukichanganya mambo yatakuwa mazuri zaidi. Mimi nina ubaya wangu na wewe una ubaya wako, tukifichiana aibu zetu hazitajulikana na kila mtu. Sasa ile complementary effort, kutolerate kwamba unakubali kwamba huyu si kakangu wala huyu si dadangu, huyu ni mume wangu, huyu ni mke wangu, nimekutana naye akiwa na miaka 25, 20, lazima amejifunza mambo mengi kule alipotoka. Hawezi kwamba moja kwa moja atakuwa kila analolifanya ni jambo nalolikubali. Kuna mengine itakuwa hayakubaliani na mawazo na hisia zako, lakini unakuwa mtu ambaye unayakubali yale mapungufu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Quran, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'budu lakum dinukum waliya din. Mimi nina dini yangu na nyinyi mna dini yenu, lakini la muhimu ni kwamba tukubaliane kwamba sisi wote tunahitaji amani ili kuishi vizuri. Sasa mkiendelea mtakuwa mnasomeshana na mnabadilishana, kwa sababu ndoa ni influence ya kwamba mke atakuwa na influence yake kwa mume na mume atakuwa na influence yake kwa mke, na baada ya muda 80% ya tabia zenu zitakuwa zimeingiliana, lakini sio moja kwa moja. Huyu anakoroma, huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, huyu yuko vile, hajui kuvaa vizuri, huyu hajui kupika vizuri, huyu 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 huyu. Subhanallah, takbir, sallu ala nabi, Allahumma salli wa sallim. Tolerance, kwamba unakubali udhaifu wa mwenzako, unaishi nao na unafanya bidii kumrekebisha ule udhaifu wake, badala ya kumwanika kila mtu ajue kwamba ana tabia mbaya, tabia yake sio nzuri. Hiyo inaharibu ndoa yetu na maisha hayawezi kuwa mazuri. Ya nane, T ya nane ni T ya thanks, gratitude, shukrani. Fa in shakartum la azidannakum, mkinishukuru mtawazidishia. Tumeanza maisha tunakunywa sturungi, alhamdulillah. Kuna wengine hawapati sturungi. Tunakula mkate bila blue band, alhamdulillah, pole pole. Tumeanza kupika mahamri sasa. Sasa tunakula mahamri na viazi na bajia, alhamdulillah. Tulikuwa tunakula ugali na sukuma, sasa hivi tunaweza ugali na nyama, baadaye tunaweza kula mchele, baadaye tunaweza kula pilau, baadaye tunaweza kula biriani. Ukishukuru kile kichache Mungu alichowaruzukia, Mungu atawapa kingi ambacho amewatunukia. Mkifurahi na kichache Mungu alichowajalia, Mungu atawapa kingi ambacho mtafurahia. Lakini ikiwa una ule moyo, kanzu gani, dera gani hili, dera hili lishavaliwa kuanzia miaka 5 iliyopita, wewe wafikiri mimi mtu wa aina gani mpaka niletea dera kama hili? Wafikiri mimi mtu wa aina gani? Yaani umekosa. Unafikiri mimi ni mtu kuvaa dera la 200? Wewe unajua kwetu ni wapi? Unajua babangu ni nani? Unajua wewe? Yaani hata huna haya. Subhanallah. Subhanallah azza wa jalla, subhanallah, subhanallah. Kwamba sasa sisi lazima tukuwe na shukrani kwamba kile kichache, ikiwa mume ana uwezo wa kukupa shilingi 100, unasema alhamdulillah, angalau huyu ananipa shilingi 100. Kuna wengine hata shilingi 1 hawapewi. Huyo mzee ameamka, amevaa suruali, ameenda zake, na akija unajua nini anahitaji, anataraji chakula kitakuwa tayari. Na kuna wengine subhanallah, Mungu amewaruzuku, hiyo ni hali yake Bwana Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukiwa na shukrani, Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola Manani, anakujengea maisha mazuri hapa duniani na kesho mwisho unaingia peponi kwa sababu ya subra. Inna Allaha ma'as sabirin wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Waliofaulu ni wale ambao wanatetea haki, wanafanya ya haki, na mwisho wanakuwa na subra ya hali ya juu sana. Unakuwa na hali ya juu sana kwamba leo hakupatikana mpango wa maisha, utafanya nini sasa? Hakupatikana, unatoroka unaenda kwenu kwa sababu hakupatikana mpango wa maisha. Unashukuru, unamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, na siku ya pili, siku ya tatu, wiki ijayo Mwenyezi Mungu atafungua milango ya kheri. Moja katika sababu ya Mwenyezi Mungu anayotumia kutuongezea riziki zetu, kutupanulia riziki zetu, ni kwamba sisi tuwe na shukurani na kile kichache anachotupatia. Tukiwa na shukurani na kile kichache, kingi pia kinaweza kuja. Lakini ikiwa hauna shukurani, wewe utakuwa na kisrani na nyingi nuksani, kwa sababu wewe hauna shukurani, ushukuru. Watu wengine wanaachiwa 1000 asubuhi mabwana zao wakitoka, wewe unaniachia 100. Wewe bwana gani sasa? Bwana gani? Wewe unafikiri bwana ni kuvaa suruali tu? Sio hivyo. Lazima uchukue majukumu yako. Watu wanaenda harusini wanavaa madeshdesh ya 20,000, wewe unamletea mimi dera ya shilingi 500, alafu nataka mimi niende harusini, tena harusi ya kwetu. Basi unasahau labda maisha yana dhiki wakati ule. Lakini ukiwa na shukurani, subhanallah, unakuwa na subra kama mke wa Nabii Ayub alayhi salam, mpaka ikafika wakati akamuomba mumewe amruhusu auze nywele zake, kwa sababu maisha yalikuwa magumu sana. Lakini hakumkimbia Nabii Ayub. Nabii Ayub alikuwa ametoa madonda, ngozi yake inatoa harufu mbaya, hajamkimbia. Mali yake yote ilifilisika, ng'ombe ilikufa, mbuzi ilikufa, kondoo ilikufa, hakumkimbia. Watoto walikufa wakafa, Nabii Ayub akabaki hali mbaya, hajamkimbia. Subra. Na Mwenyezi Mungu akamrudishia neema yake Nabii Ayub alayhi salam, na akaishi maisha mazuri sana. Vipi leo tutakuwa hatuna shukurani na yale mambo ambayo waume zetu wanafanya kwa juhudi zao na uwezo wao waliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namba 9, namba ya 9, ni lazima tuwe ni watu ambao tunafikiria, we are thoughtful, yani tunafikiria. Hauamki tu asubuhi ukafanya uamuzi. Akili ya mwanadamu imegawanywa mara tatu. Kuna akili ndogo na nyepesi iliyoko mbele katika ubongo, kuna akili ya kuamua iliyoko katikati katika ubongo, na kuna akili ya kukubali iliyo mwisho katika ubongo. Ukipata fikra alafu ikaingia katika akili ya kwanza, ukikubali moja kwa moja inakuangamiza. Hii inaitwa an-nafsi al-amara bisu, ni ile nafsi inayokuamrisha kufanya maovu kila wakati. Kwa Kiingereza wanaita id, napata lile neno idiot. Nafsi al-amara bisu. Ikiwa utaipa ile fikra dakika 5 ikasonga mbele katika akili ya pili ambayo inaitwa ego, yani an-nafsi lawama, yani nafsi inayotia mizani ambayo haitaki kulaumiwa, inaangalia mazuri na mabaya, inapima mizani. Ukiipa nafasi dakika 5 nyingine, 10 nyingine, itapeleka super ego, an-nafsi al-mutmain, fadkhuli fi ibadi wadkhuli al-janna. Hiyo ndio nafsi ambayo Mwenyezi Mungu itaambia karibu na karibu katika pepo, kwa sababu ni nafsi inayovumilia na haichukui hatua ya haraka kwa fikra zake, inapima na baadaye ikifanya uamuzi, inafanya uamuzi ulio sawa. Lakini ukiwa na ile nafsi ya kwamba unaloliona unataka kupiga kelele, unalolifikiria unataka kulifanya, basi mwishowe unapata maangamizo ya dunia na maangamizo ya akhera. Kwa hivyo ni muhimu kuwa mtu ambaye very thoughtful, na ndio maana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pia akasema,
Idha aradta an taf'ala amran fatadabbar akibatahu, ukitaka kufanya jambo lolote kwanza lifikirie, litie katika mizani. Fa in kana khairan, fa in kana khairan, ikiwa ni la khairi basi lifanye. Wa in kana sharran, na ikiwa ni la shari basi liepuke, usilifanye. Lakini fikiria, tie katika mizani. Je, nikifanya hii itakuwa bora ama itakuwa mbaya? Nikifanya hivi itakuwa sawa ama itakuwa makosa? Nikifanya hivi itajenga ama itavunja? Nikifanya hivi itanipa sifa ama itanipa matusi? Unafanya uamuzi baada ya kufikiria. So mwanadamu amepewa chombo cha kufikiria, na unapofikiria kitu kitaka kuwa kizuri, uulize moyo. Ile fikra ikiwa inaleta utulivu katika moyo, basi hiyo fikra ni nzuri. Lakini ikiwa hiyo fikra ni fikra inaleta maudhi katika moyo, hiyo fikra ni mbaya, iachilie mbali. Kwa hivyo ni muhimu kuwa na ile hali ya kwamba una truthfulness, una ukweli, alafu unaacha kuwa troublemaker, yani mtu ambaye unatafuta sababu ndogo ndogo ili kusudi hutaki amani iwe katika nyumba. Sababu ndogo ndogo na kutuma samaki, Mungu anakujieleza samaki hivi, hii samaki wa kuliwa paka na paka, ama samaki wa kuliwa na binadamu hapo. Na kutuma nyama, yani buchari zote hizo hamna nyama, umeletea mafuta matupu matupu, utakula wewe nyama hii? Yani nakutuma mchele, umekosa mchele, umekuja kuletea mchele wa kitumbo ambao hata ukiupika subhanallah, troubleshooter. Yani hujalipa fees za watoto, wiki ya pili hata mwalimu hajakumbusha, mbona unafanya matatizo? Usiwe mtu ambaye unakuwa sababu ya watu kukosa amani katika nyumba yako, katika familia yako. Kwa sababu ya kati ya 11, teknolojia. Unaona mtu mwenye maumbile mazuri kwenye simu, alafu unamwadmire, unasema natamani ingekuwa mume wangu angekuwa mrefu kama huyu jamaa, natamani kama mume wangu angekuwa mweupe kama huyu jamaa, natamani na vile anavyotembea, subhanallah. Sasa wakati wako kwenye simu tu saa zote. Sasa unamlinganisha mume wako na vibonzo kwa simu, unamlinganisha mumeo na vibonzo kwa simu. Ama unaangalia sinema katika screen ya televisheni, unamuona Amitabh Bachchan, alafu natamani ningeolewa na Amitabh Bachchan. Sasa Amitabh Bachchan uko India hapa, si Amitabh Bachchan unayo wewe katika ndani ya nyumba yako. You're comparing, yani wewe unaitumia teknolojia, yani umekaa sabuleni masaa matatu, nyumba chafu, wewe uko kwenye social media, TikTok, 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 TikTok. Sijui kama nyinyi pia mnafanya hivi. Watu wengine wakiwa kwenye room na waume zao, mume ana simu yake na mke ana simu yake, wamekaa kwenye kitanda, lakini kila mmoja anazungumza na ulimwengu wake. Alafu wakitaka kuamkiana siku ya Ijumaa, badala ya kuzunguka tu kumwambia Juma Mubarak hubbi, Juma Mubarak habibi, Juma Mubarak my love, Juma Mubarak my sweetheart, Juma Mubarak my oxygen, Juma Mubarak the only mosquito in my net. Juma Mubarak. Unateka simu ile, unapeleka zile message za watu wengine, ndio unamrushia. Amekaa hapo karibu, ama yeye amekaa karibu. Sasa ina faida gani? Ina faida gani? Yaani badala ya kuwa na burudani ya kusikia sauti ya mumeo, wewe unapata burudani kusikia sauti za walioko ndani ya simu yako. Unaona hiyo hatari sana, kwamba hii social media ama teknolojia badala ya kuitumia kukuza ya maisha yetu, tunaitumia kumaliza maisha yetu. Ya 12 ni kuhakikisha kwamba wewe umechukua wakati nasema hivi Kiswahili, kujizingatia. Je, yale unayafanya yanakuza ndoa yako ama yanaangusha ndoa yako? Kaa chini na kalamu. Je, haya ninayoyafanya 1, 2, 3, 4, 10 yanaongeza nguvu katika ndoa yangu ama yanaharibu ndoa yangu? Pole pole, dalili ya mvua ni mawingu. Siku njema huonekana asubuhi. Sasa wewe Kila unalolifanya jiulize, je, hili ninalolifanya linajenga ndoa yangu ama linavunja ndoa yangu? Unatabasamu na kila mtu mtaani, mashallah, unaonyesha meno yako mazuri kwa kila mtu mtaani. Mume wako akiingia nyumbani, hamna kuonyeshana meno tena. Sasa shida iko wapi? Shida iko wapi? Unacheka na kila mtu, lakini mzee akiingia nyumbani hakuna kucheka tena, mambo yamebadilika. Inaleta hasara kubwa sana. Ndugu zangu, ya mwisho, ikiwa kuna tatizo lolote, ikiwa una shida yoyote, fanya tahajjud, tifo tahajjud, zungumza na Mwenyezi Mungu arekebishe matatizo yako, akutengezee ndoa yako, akuze maisha yako, okay, akubali ibada zako, akukuze imani yako, akurahisishie dhiki zako. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Allahumma atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ahdina fiman hadait wa afina fiman afait wa tawallana fiman tawallait wa barik lana fima atait wa qina rabbana sharra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda alayk fa innahu la ya'izzu man adait wa la yadhillu man walait tabarakta rabbana wa tawallait falakal hamdu ala ma qadait wa nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahu ya Allah, Allahu ya Mujib, nasrun min Allah wa fathun qarib. Shukran, jazakumullahu khairan. Tukutane wiki ijayo inshallah, ambayo itakuwa ndio wiki ya mwisho kwa sababu Ramadhani inakuja, na tutawaambia Ramadhani darasa itakuwa saa